Si je peux prêcher en Swahili.
He feels to preach in Swahili.
Hallelujah. Ninaitwa Alex.
He's called Alex.
Nina mke mmoja na watoto wanne.
He has one wife and 4 children.
Wanampenda Yesu.
They love Jesus.
Mke wangu ni mwimbaji.
My wife is also a singer.
Hakuweza kuja leo hapa kwa sababu ambazo hazizuiliki.
She did not come today because of some reasons.
Haleluya. Lakini angependa na yeye kuwepo hapa.
He would also maybe willing to be with us today.
Haleluya. Sikusoma masomo ya Biblia,
I did not go to the college, Bible college,
lakini naongozwa na Roho.
but I'm guided by the Holy Spirit.
Haleluya. Kule tulikotoka,
The place we came,
kundi hili
the group,
ni kundi ambalo linaongoza sifa pale Edmonton,
it's a group which is there to lead the praise in Edmonton.
linaitwa Groupe de Louange et d'Adoration.
It means it's a group of praise and worship.
Kazi yetu ni kuamsha wale wote waliolala wainuke.
The purpose is to raise those who are sleeping so that they may wake up.
Haleluya. Kwa hiyo ukiwahitaji tena
If you need them again, they will come again.
watakuja tena. Haleluya. Kule tulikotoka tulifanikiwa kuchangiwa mchango wa pesa na baadhi ya watu wenye wanatufahamu
So the place we came from, some people, they helped us with money so that we can come.
ili kutuwezesha kufikisha ujumbe wa Mungu katika nyimbo siku ya leo hapa.
To be able to bring the gospel through songs here today.
Tuseme nini kwa ajili ya wale watu?
What should we say concerning those people?
Amen. Sitakuchelewesha sana.
I'm not going to delay you.
Nitachukua dakika 25.
20 minutes, 25 minutes only I'm going to.
Haleluya. Zinatosha tu kama ukiniazima masikio yako,
So it's enough if you are going to hear me.
uniazime akili yako,
Be ready to borrow me your mind.
uweke hisia zako zote kwangu.
Focus on me.
Haleluya. Fungua Biblia yako.
Open your Bible.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza
So we are going to read in the First King,
sura ya 18
chapter 18,
mstari wa 21 mpaka 29.
verse 21, up to 29.
Kama uko tayari na Biblia ya Kiswahili unaweza kusoma.
If you read with your English Swahili Bible, you can read.
Kuna ambaye yuko tayari?
Is there anybody who's ready?
Basi mimi nitasoma kwa jina la Yesu.
So he's going to read in the name of Jesus.
Naye Eliya
And Elijah,
akawakaribia watu wote,
he went to the people, to all people, and he said,
akanena, mtasita sita
you are going to hesitate
katika ya mawazo mawili hata siku gani au hata lini?
into what until when?
Amen.
Amen.
Ikiwa bahari ni Mungu, haya mfuateni.
If God,
Mfuateni.
now you can follow him.
Ikiwa kama Bwana ni Mungu, mfuateni.
If God is God, you have to follow him.
Haleluya.
Amen.
Ninashuka hapa 23 kwa haraka.
I'm going to 23rd.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili,
So now they may give us 2 cows,
wao na wajichagulie ng'ombe mmoja,
and they are going to choose one cow
wamkatekate na kumweka juu ya kuni,
and to cut it and put it on the
wasitie moto chini, wasiweke moto.
firewood and put it under. Don't put the fire.
Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili
And I'm going to arrange that second cow,
na kumweka juu ya kuni,
and I'm going to put it on the firewood,
wala sitatia moto chini.
And I'm not going to put the fire under.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana,
Pray in the name of your God, and I'll pray in the name of my master,
na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu.
and the God who will answer through the fire, he will be the God.
Watu
And all people
wote wakajibu wakasema maneno haya ni mazuri.
they answered and said, these words are good.
Tuishie kwanza hapa.
We are going to stop at here.
Haleluya.
Amen.
Watu walisema maneno haya ni mazuri
Because they say these words are nice.
kwa sababu walikuwa na mawazo mawili.
Because they have two thoughts.
Na kichwa chetu cha leo kinasema hivi: mutasita sita mpaka lini katika mawazo mawili
And today, our title, when will you continue to hesitate in two words to know the true God?
kumjua Mungu wa kweli? Haleluya.
Amen.
Ni kweli watu wa Calgary mna sita sita katika mawazo mawili sana.
People of Calgary, you hesitate, you are hesitating in two words.
Kazi ya watu wa Calgary ni kuhangaika kutaka kujua Mungu anaishi katika kanisa gani, kuangalia Mungu yuko ndani ya kanisa pale anakoomba Pastor Mbondo, au
The work of people in Calgary, they want to know God is in which church. They want to know if God is in the church where God is.
watu wanataka kuangalia kwenye makanisa ya mapasta wengine, labda Mungu yuko pale,
Because they want to go to other churches to see if God is there.
na hawadumu katika makanisa hayo.
And they are not in those churches.
Kazi yao inakuwa ni kuvunja yale makanisa.
What they are doing is they are catching those churches.
Akifika pale anakuwa mwimbaji mzuri, na akibanduka anaondoka na watu watano.
And when they arrive there, they become sick. And when he leaves, he goes with five people.
Inakuwa ni kazi yake kuvunja kanisa.
Now their work is now to break the churches.
Ogopeni kuambiwa na kuonyeshwa kidole na mtu umevunja kanisa.
Fear anytime when people will tell you that you are breaking the word of God.
Wakati huo watu walikuwa wanaamini kwamba Baali ndiye Mungu.
People, they were thinking that Baal was God.
Hawakuwa wanaamini kwamba Mungu wa Eliya anaweza kufanya kitu chochote.
They did not believe that the God of Elijah could do something.
Walikuwa manabii 450
There were 2/5 prophets.
kwa Eliya peke yake, na wengine walikuwa wameisha chinjwa.
Elijah himself, and the source of others was already killed.
Amebaki Eliya peke yake katika wakati huo, na mfalme alikuwa akimuinda mpaka amuue.
It was Elijah himself was remaining. And the king came, he was coming, he wanted to kill him.
Kwa hiyo Mungu akitaka kujionyesha wazi ili msisite,
If God ought to disclose himself, so that we may not hesitate,
anaweza kuonyesha mifano ya kila aina mbele yenu.
he can use to show examples before you.
Haleluya.
Amen.
Quelqu'un là?
Are you there?
Est-ce que vous m'entendez?
You listen to me.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Eliya akawaambia, mimi sitaomba ili msiseme kwamba mimi nimewatangulia kuchukua mambo yenu.
So, Elijah, he told, I'm not going to pray. So that you may say that I came before to take your thing.
Anzeni nyinyi kuomba.
Start before praying.
Wakaanza kuomba.
They start praying.
Ndani ya wale watu kulikuwa wanafiki ambao unasali nao leo hapa, lakini hawakuongei vizuri mbele ya watu.
Among those people, there were some people, they were hypocrites. You were praying with them, they are outside talking to other people.
Ndani ya wale watu kulikuwa watu wachawi wa hali ya juu ambao wanashuhudiwa na watu, unasali nao hapa na hauwajui.
They were witchcraft inside. And people were testifying, and you are praying with those people.
Ndani ya wale watu kulikuwa watu wanaokuongea maneno yasiyostahili.
Among those people, there were people who are talking anything concerning you.
Kulikuwa watu waliosema hautafanikiwa, lakini Mungu akafanikisha tu.
People are saying you are not going to succeed. But God made you to succeed.
Ndani ya wale watu kulikuwa watu waliosema hautopanda ndege kuja Kanada, lakini wakabaki midomo wazi.
Among those people, people are saying you not come to Canada. But they remain.
Badala ya wao kuja, wewe ukaja, wao wakafukuzwa kwamba hawatakuja.
Instead of them coming, they did not come.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hey.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni wa ajabu sana.
Our God is wonderful.
Wakati ninatoka Granby kuelekea Sherbrooke,
When I'm coming from Granby to come to Sherbrooke,
nilifanya ajali na gari.
I did an accident with my car.
Nilikuwa na mke wangu na mtoto wangu amezaliwa ana siku 5.
I was with my wife and my child was having 5 days.
Gari ile ikapinduka,
The car turned over
kisha ikarudi tena ile gari.
and come again to its place.
Wakati niliangalia mtoto nikakuta tu yuko pale, wala halia, yuko kwenye usingizi.
When I saw my kid, he is there, he's not crying or he's not sleeping.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Our God is a God, is a wonderful God.
Na kama utakuwa na kitu cha kumsifia Mungu maishani mwako,
If you don't anything you can say concerning this God,
hautaweza kumshuhudia hata siku nyingine.
you will not testify him any other day.
Haleluya, haleluya. Watu wale wakasema maneno haya ni mazuri,
People, they say this word is a wonderful word
kwa sababu walikuwa wana sita sita.
because they were hesitating.
Wapo watu wa namna hiyo,
So we have those people.
wanakuja hapa kwenye kanisa hili, wanakaa tena kwenye viti vya nyuma, ndio kawaida yao.
They come to church. They are sitting behind there to the last chairs.
Ah, hakuhubiri mzuri leo.
No, he don't preach well.
Ah, amehubiri vizuri leo.
Oh, he preached well.
Haleluya.
Amen.
Watu wanashindwa kwenda kuwahubiri watu mitaani
People, they miss to go to preach people
ili wawavute kwenye makanisa yao, lakini wao wanawakamata walio kwenye makanisa ambao wanamjua Yesu tayari, kuwatoa kwenye makanisa wakajenga makanisa mengine.
in their villages so that they can be in their churches. They take people in the church. People who know Jesus already. They take them in the church so that they will go and do their own church.
Ogopa ndugu yangu, huenda leo ni siku ya mwisho wewe kuniona hapa.
You have to fear, my friend. Maybe today is the last day to see me.
Ninakuletea ujumbe ukumbuke.
I'm bringing you a message.
Mawazo mawili ulionayo hayatakupeleka kokote kule.
Two things you have. They are not going to take you somewhere.
Utasita mpaka mwisho wapi?
You are going to hesitate until when?
Haleluya. Mungu wako anaishi ndani ya kanisa lile unakosalia.
God is there where you are worshiping.
Unashindwa kumuona kwa sababu huna uaminifu naye tu, lakini Mungu yuko hapa kwenye madhabahu.
You fail to see him because you don't believe God is here.
Mungu anatenda hapa hapa, hayuko kwenye kanisa lingine.
God is here, is working here. He's not in other church.
Pale kwenye lile kanisa Mungu anawatendea, na wewe una uwezo wa kumuita hapa hapa akaonekana.
God is doing that. And here you can call him and he's going to disclose himself.
Sio uwezo wa kumsema mtu wa Mungu vibaya,
Don't say anything concerning the servant of God.
kama manabii wa Baali walivyomchonganisha Eliya na mfalme.
As a prophet of Baal, they try to do concerning Elijah.
Haleluya. Si mnajua historia hii ya Eliya?
You know this history.
Maana kuna watu wengine hawasomaki Biblia.
Some people, they don't read the Bible.
Wanaweza wakaichukua hivi, tunatoka Sunday hapa, wanaenda kuweka kwenye basement.
They can take it today and go and put it in the basement.
Siku ya kuja kuhubiri anaikunguta, inatoka na vumbi Biblia.
When it's a service, a worship service, they come with that Bible and remove the dust.
Hasomi hata Biblia ndani ya nyumba yake. Hasomi hata Biblia ndani ya nyumba hata siku moja.
He doesn't read the Bible a single day.
Hichi kitabu ndio kinatufariji wa Kristo.
This is a Bible which is a book which encourages.
Hautaona Mungu anajileta mbele yako, Mungu anatenda wakati wewe unasoma neno lake likujenge ndani ya moyo.
God will not come to you. It's when you read the Bible, he comes and speaks.
Hatakuja tu Mungu anatembea eti ninakupenda. Hapana, lazima kwanza uwe na tiketi,
You have to have a ticket to know his word, to be with you.
ujue neno lake likae ndani yako, watu wakushuhudie.
People to testify about you.
Ang'arisha upaji wa uso wako, kila akuonaye anasema hawa ni miungu watakatifu wa Mungu.
So that anybody will see you, he says that this is the child of God.
Lakini kama unaisoma tu naweka kwenye basement,
If you don't read the Bible and put it in the basement,
unanuka, unanuka mbele ya Mungu.
oh, you are nothing before God.
Haleluya!
Amen.
Mpagani akikuuliza wewe ni nani, utasema wewe ni nani?
If a pagan asks you, you say you are what?
Wakati watu walikuwa wakiwaombea mapepo wakawaambia eti Yesu tunamfahamu,
When people who are praying, the bad spirits, they say, we know you are who?
na ninyi ni wa nani? Utajibu nini Mkristo?
What are you going to answer?
Lakini akikuangalia tu yanasema ni wale wale wanamtukuza Yesu hapa.
If they see you up, they will say, those people who are worshiping Jesus.
Haleluya.
Amen.
Basi wale manabii walianza kumuita Baali kuanzia asubuhi mpaka jioni,
Those prophets started now to call Baal.
mpaka Elia alikuwa anawatukana kwa maneno,
And Elijah was now insulting them through words.
anawaambia labda Mungu wenu amelala asikii,
And telling them, maybe your God is sleeping, doesn't listen.
labda Mungu wenu amesafiri, labda Mungu wenu anaishi Toronto, labda Mungu wenu yuko Kongo.
Maybe he traveled. Maybe he's in Toronto. Maybe your God is in Congo.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu si kiziwi.
Our God can listen.
Mungu wetu anasikia.
He listens.
Mungu wetu anaona.
He can see.
Mungu wetu anatenda.
He can do things.
Mungu wetu anasikia kwa kila wakati.
He can listen at any moment.
Upiga hapo magoti na kuomba, Mungu yuko tayari kutenda.
When you go down, God is there to answer you.
Lakini watu